Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadi Mustafa sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji wa Jamaatul Khairi TV Online, ama baada ya kuweza kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kadhalika kumtakia sana kabisa rahma na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume Mustafa Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, na kualika tena katika mwendelezo wa darasa zetu mbalimbali katika TV yetu online Jamaatul Khairi TV Online.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kumbuka hii ni Yanabiul Maarifa, ni kisima cha maarifa. Tunaposema kisima cha maarifa, maana yake utapata kukoga katika maji hayo, utapata kunywa, utapata maji kupikia. Ni mambo mengi yanazungumzwa katika Jamaatul Khairi TV Online, katika Yanabiul Maarifa, kisima cha maarifa. Haya yote yanaletwa kwako mpenzi mtazamaji, ili wewe uweze kupata maisha mazuri, maisha bora, afya iliyokuwa nzuri, afya bora, ili uweze kuishi katika hali iliyokuwa ya salama na amani katika mustawa wa hali ya aina yake. Kumbuka kama kawaida tuko na Google Bahari Ibn Taymiyyah, Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya Alghazaliy. Mimi napenda kumwita Ibn Taymiyyah au mwalimu wa walimu. Leo kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, Sheikh Yusuf wa Diwani, kwanza nikuamkie kwa mamkizi mema ya Kiislamu.
Naam.
Sheikh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, shukran Sheikh.
Tayib.
Sheikh, siku ya leo kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala tunahitaji kuna kitu tu utuambie, utujuze, utuelimishe na utupe njia za utatuzi juu ya masala hayo, ili mwanadamu na mtu anayeangalia sasa hivi klipu hii katika Jamaatul Khairi TV Online, katika hii Yanabiul Maarifa, katika kisima hiki cha maarifa, aweze kupata faida iliyokuwa yenye kutimia juu ya masala mazima yanayomtatiza katika afya na maisha yake kwa ujumla wake.
Naam. Sahih. Sahih.
Leo Sheikh Yusuf wa Diwani nataka tuangalie aya ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotubainishia ya kwamba wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra.
Tatilu shayatin yuallim sihra.
Hapa Sheikh Yusuf wa Diwani ndio sasa leo nataka tukae katika masala mazima ya uchawi. Uchawi upo kwa mujibu wa aya hii. Uchawi upo na unaathiri, na watu wameathirika kwa kiwango kikubwa.
Sahih.
Wapo wanaojifahamu kwamba mimi nimeathirika na uchawi.
Sahih.
Yupo mtu mwingine Sheikh Yusuf wa Diwani hafahamu kama mimi nimeathirika na uchawi. Sasa wote tuchukulie mtu ameathirika na uchawi, vipi tunaweza tukafanya ili kubatilisha ule uchawi, aidha kwa dawa au kwa dua au kwa visomo.
Sahih.
Hapa leo Sheikh Yusuf wa Diwani nataka utuambie vipi tunabatilisha uchawi.
Tayib.
Karibu Sheikh.
Tayib.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd.
Naam.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, al-akhi Sheikh Yusuf na Makate, katika sali ambalo ulouliza ni sali muhimu sana, na bila shaka watu wengi ambao wana tabia ya kufuatilia darsa zetu watafurahia sana majibu yatokanayo na sali hilo, na huenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala walio wengi wakapata suluhisho la matatizo yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala kupitia katika taratibu ambazo tunakwenda kuzieleza kwa ajili ya kuondosha machawi ambayo yaliyomo katika mwili wa mwanadamu Katika kuleta athari za aina mbalimbali kwa utaratibu sahihi wa Allah na maelekezo yaliyo fasaha ya kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, katika masala ya tib, kwa maana masala ya tiba, lakini katika masala ya ibtalu sihri, kubatilisha, kuvunjavunja, kuua madhara ya uchawi uliokaa katika mwili wa mwanadamu yamegawanyika katika sehemu kadhaa. Miongoni mwake kuna kitu kinachoitwa tibbun tajribiyun, yani kwa maana kuna tiba ambayo kanuni ya tiba hiyo ni kutokana na baadhi ya mambo yaliyofanyiwa majaribio yakaleta natija biidhnillah subhanahu wa ta'ala, watu wakapona, watu wakanusurika, watu wakaondokewa na madhara ya hapa na pale.
Allahu akbar. Naam.
Hii ndiyo inaitwa atibu tajribiyu, ni tiba ambayo iliyofanyiwa kwayo majaribio na Allah subhanahu wa ta'ala akajalia mambo yakawa katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na katika hali za namna hiyo wapo watu ambao wamerogwa, wamefanyiwa uchawi na uchawi unawadhuru. Wapo watu ambao wanajua kabisa hii hali nilokuwa nayo si hali ya kawaida. Inawezekana kukawa kuna matendo ya kichawi yanayoleta madhara katika afya na mwili wangu. Lakini kuna baadhi ya watu wao hawajui kabisa kama wamerogwa. Yeye anaamka, anakwenda kazini, anatembea na uchawi ambao tayari unazidi kumla, unazidi kumdhoofisha, unazidi kumfanya kuwa dhalili, lakini mwenyewe hajui mpaka siku atapokuja kuamka anakuta tayari amekushateketea kabisa katika hali za aina kadha. Wapo watu wa hali za namna hiyo. Lakini biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa aina zote hizi mbili, iwe unajua kama tayari uchawi umekudhuru au iwe bado haujapata alama za wewe kujua kama uchawi umekudhuru, lakini unajiona tu si katika hali za kawaida unazopitia, basi inshallah hizi ndio njia sahihi na zilizokuwa bora kabisa ambazo tunataka twende tukakufahamishe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, kabla ya kuingia moja kwa moja tukienda kwa watu wa fani ya usulul fiqhi, watu wa ilmu ya sheria, wanatuambia aslul halali halalun wa aslul harami haramun, ya kwamba asili ya kitu kinapokuwa halali kitabaki kuwa halali tu, lakini kadhalika na asili ya kitu kinapokuwa haramu kitabaki kuwa ni haramu tu katika hali za namna kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Allahu akbar. Ni halal. Tayyib. Haram.
Ikhwani, ndugu zangu, kwa mazingira kama hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwanza katika sala la kitib nitakwenda kumsoma Abu Ali Al-Hasan Hussein ibn Abdullah ibn Ali ibn Sina.
Allahu akbar.
Bwana mkubwa huyu katika kitabu chake Al-Qanunu fi Tib, huyu bwana ameeleza katika hali ya ufasaha, unasema inna tib ilmun yata'arraf minhu ahwalu badani al-insani min jihatin ma yasihu wa yazulu an as-siha liyuhafidha as-siha au liyuhafidha as-siha al-hasila. Anasema bwana mkubwa huyu, hakika ya masala ya tib, ukisikia neno tiba, yataarraf minhu ahwalu badani al-insan, ni ilmu ambayo kwa ilmu hiyo mwanadamu anapoitumia ilmu hiyo atafahamu kupitia katika taaluma hizo hali za miili ya wanadamu. Yani wewe ukiwa ni mtu ambaye una ilmu ya tib, ni ilmu ambayo itakayokufahamisha kupitia katika ilmu hiyo hali za miili ya wanadamu, min jihati ma yasih wa yazulu siha, kwa kujua kwamba mwili huu ukiwa na nini na nini utatengeneza afya, na mwili huu ukiwa na nini na nini utatengeneza maradhi. Mwili huu ukipata nini na nini utakuwa salama, na mwili huu ukikosa nini na nini utakuwa na madhara. Hii ndiyo ilmu tib, ilmun yataarraf minhu ahwalu badani linsan, ni ilmu ambayo kwa ilmu hiyo itampelekea mwanadamu kujua hali za miili ya wanadamu.
Katika afya zake na katika maradhi yake, ili huyu mwanadamu atapojua katika hali za namna hii aweze kulinda afya aliyokuwa nayo. Ndio ukimsoma Jalaluddin Abdurrahman Suyuti, Imam Suyuti anasema i'lam ya akhi anna al-ihtimaa khairun min shurbi dawai fi waqti marad. Anasema fahamu ya kwamba kujinusuru, kujilinda ili usipate na maradhi ni kitu bora zaidi kuliko kusubiria upate maradhi ndipo uanze kumtafuta nani wa kunisaidia baada ya kuwa tayari wewe una maradhi. Kwa hiyo nini maana ya kuanza kuyatanguliza haya? Kwa sababu kuna halu kauni linsani khal min al-amrad al-muzmina wal-arida. Kuna baadhi ya miili ya wanadamu ipo mbali, imeepukana na maradhi ya muda mrefu au maradhi yenye tabia ya kuzukazuka. Yani maradhi yenye kuzuka, mfano korona na mfano wa maradhi hayo ni amradhul aridha, ni maradhi ambayo kanuni yake yana uwezo wa kuruka. Wa hiya halu nadharia, nayo ni hali ya kinadharia tu. Najua katika ilmu ya tib kuna nadhariyun wa amaliyun. Kitaalamu katika hali za mstaki kwenda huko kwa sababu lengo langu siku ya leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala ni kumwelekewesha ndugu yangu anayetufuatilia katika darsa yetu hii ya Yanabiul Maarifa, kwa maana kisima cha maarifa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, aweze kufahamu ni namna gani basi kama tayari umerogwa, ni vipi unaweza kubatilisha, vipi unaweza kuua uchawi unaoleta madhara, lakini kadhalika ni vipi unaweza kuondosha uchawi katika mwili wako ili mwili uwe salama nawe ubaki katika hali iliyokuwa salama.
Naam.
Na hapa nitakwenda moja kwa moja katika taaluma biidhnillah.
Insha Allah. Naam.
Naam, kwa mazingira kama hayo tunasema wa mimma yanfa'u liibtali sihri, na katika mambo ambayo yanayofaa katika kubatilisha uchawi, ukisikia na miongoni mwa mambo, maana yake yapo mengi sana.
Naam.
Sasa miongoni mwa ambavyo vinavyofaa katika kubatilisha masala ya uchawi ni kutumia baadhi ya vitu vilivyo halali. Mathala, mfano mdogo, mtu anaweza akaambiwa, akaenda labda kwa mwalimu, mwalimu akamwambia naomba njoo na mayai au leta mayai. Sasa kwa mtu ambaye uelewa wake na akili yake ndogo, anaweza fikra zake zikaenda kwa mambo mengine, akihisi labda kuna ushirikina fulani unataka kufanyika.
Naam.
Yani akisikia yai,
Ona Sheikh anataka nivunje yai.
akisikia yai anaona tayari shirki. Sasa unamuuliza kuna alaka gani, mahusiano gani baina ya yai na ushirikina, wapi na wapi?
Ya yai na ushirikina. Subhanallah.
Ukimwomba aya au hadithi, kwa kweli huwezi kupata. Utapata maoni tu ya watu kwamba maoni yake yako hivi yako hivi basi, lakini aya hakuna wala hadithi inayotilia nguvu maoni hayo haipo kabisa katika mazingira kama haya. Sasa sikiliza vizuri hapa, wa mimma yanfa'u liibtali sihr, na katika mambo ambayo yana manufaa makubwa mno kwa yoyote yule ambaye anayetaka kubatilisha na kuondosha masala ya uchawi, tunasema yuktabu ala sab'i baydatin masluqati lilmashur yubtilu sihruhu walilmarbuti yanhallu ribatuhu.
Allahu akbar. Naam.
Tunasema katika hali za namna hiyo, iwapo kama mtu anataka basi yuktabu ala sab'i baydatin masluqa, yani huandikwa hizi aya ambazo nitakuja kukuelekeza biidhnillah katika mayai saba yaliyochemshwa, kisha yakaondolewa yale maganda yake. Yani anachukuliwa mayai saba, unayachemsha yale mayai mpaka yanaiva, alafu unatoa yale maganda yake, yanakuwa ni mayai yaliyochemshwa, ndio tunaita baydatu masluqa, yani mayai yaliyochemshwa.
Naam. Naam.
Sasa mayai ni mujarabu mno lilmashur, kwa mtu aliyorogwa, yubtilu sihruhu, hubatilisha uchawi wake, walilmarbut, na kwa mtu aliyefungwa katika masala ya uzazi.
Allahu akbar.
Marbut ni mtu aliyefungwa katika masala ya uzazi. Akiwa ni mwanamume, basi ile ala yake, chombo kile kinakuwa hakina kazi, Yani anakuwa ameparalyze katika mkono wa idi.
Yani mkono wa idi ule,
Unakuwa umeparalyze
manake kile kitendea kazi muhimu cha tendo la ndoa kinakuwa hakifanyi kazi kwa mwanaume.
kwa mwanamume, kinakuwa kimeparalyze, maanake hakifanyi kazi.
Naam. Yani mkono wa idi ule unakuwa haunyooki.
Sahihi, naam, sahihi.
Naam. Unakuwa umelegea hivi.
Lakini huyu anakuwa marbut, ni mtu aliyofungwa.
Amenielewa? Aliyefungwa.
Lakini kwa kina mama kadhalika, wapo ambao wamefungwa, hawana ladha yoyote wanayopata katika tendo la ndoa, hasikii hamu, na hata akikutana na mme wake hana anachosikia.
Ndio.
Lakini hatari zaidi ni kufungwa katika kizazi chenyewe, na tija ya kupatikana watoto hawapatikani, bali ni maumivu ya hapa na pale, na tumbo linakuwa halipo katika utaratibu wake wa hali ya kawaida. Hii ni rabtu, zinawezekana mtu akawa amefungwa, lakini kwa kupitia mayai saba biidhnillah yana uwezo wa kuondosha uchawi uliokaa katika mwili wa mwanadamu, na hata hawa waliofungwa katika sehemu zao za siri zikawa hazina uwezo wa kushiriki vizuri katika jambo lile biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa taratibu hizi wewe unakwenda kunusurika biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Tayib.
Al-akhi Sheikh Yusuf na Makate, sasa unakwenda kuona ya kwamba mayai kumbe ni kitu mujarrab, hakina mushkil hata kidogo.
Naam. Mujarrab sana kabisa.
Sasa tunasema biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wewe ambaye unataka kuyafanya haya, tunasema yuktabu ala albaydati alula, huandikwa katika yai la mwanzo.
La kwanza. Naam.
Yani yai la kwanza lile utaandika maneno au aya hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuwa tayari umekushalichemsha limeiva vizuri, ukatoa yale maganda yake, sasa utaandika yai la mwanzo aya hii: falamma alqaw saharu a'yuna nnasi wastarhabuhum waja'u bisihrin adhim fawaqa'a alhaqqu wa batala ma kanu ya'malun. Haya ndiyo maneno au aya utakayoandika katika yai la kwanza miongoni mwa yale mayai saba ambayo tayari umeyachemsha kwa lengo la kufungua na kuondosha uchawi ulio katika miili ya watu ambao waliorogwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Wewe kama mwili wako unawaka moto, wewe kama kifua kinabana sana, sababu za kidaktari hazifahamu nini sababu yako kuwa katika mazingira kama haya, fata taratibu hizi. Wewe uzazi wako umekuwa mzito, watabu, umefungwa, fata utaratibu huu biidhnillah, utaona muujiza wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini wa ala thania, na katika yai la pili utaandika aya hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na aya hiyo inasomeka kama ifuatavyo: ma jitum bihi sihru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala almufsidin. Yani hii ndo aya utakayoandika katika yai la pili biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Wa ala thalitha, lakini kadhalika katika yai la tatu biidhnillah subhanahu wa ta'ala utaandika katika hali ifuatayo, aya ifuatayo inayosomeka: awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minun. Ni aya ya 30 katika surati al-Mu'minun.
Tayib.
Utaandika aya hiyo katika yai la tatu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kubatilisha sihri katika, yani kwa maana uchawi katika miili ya watu ambao tayari wamesibiwa na athari na mashakil mazito ya uchawi. Hii ndio aya ya tatu itakayoandikwa katika yai la tatu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yai la tatu. Naam.
Wa ala rabi'a, na katika yai la nne utaandika wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaidu sahirin wala yuflihu sahiru haithu ata.
Haithu ata.
Hii ni Suratu Taha aya ya 69.
Naam.
Utaandika katika yai la nne biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Nne. Naam.
Alafu utamalizia kwa maneno wayansuraka Allahu nasran aziza.
Naam.
Utaandika katika yai la nne biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wallahi hii ni njia mujarabu sana.
Njia hii tumeifanya zaidi ya maelfu ya watu na Allah akajalia kheri, mambo yakaenda katika mustawa na hali ya aina yake. Tunakufundisha haya ili ufanye wewe mwenyewe na Allah atajalia kila la kheri. Lau utataka tukufanyie sisi, ni lazima utagharamika. Ndio maana tunatoa ilmu ufanye mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ingawa wapo baadhi ya watu ukitoa ilmu hii ukamwambia fanya mwenyewe, anasema naam Sheikh, naam mwalimu, nitafanya mimi mwenyewe, lakini pamoja na mimi kufanya, bali nataka na baraka za shekhe mwenyewe anifanyie biidhnillah. Hakuna shaka tunaweza kufanyia, lakini ujue intushghilin nasa taghram thamana, ukimshughulisha mtu ili akufanyie wewe jambo lako, fahamu ni lazima utagharamika biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam, tayyib.
Lakini wa ala alkhamisa, katika yai la tano sasa, nini utaandika au aya gani utaandika?
Naam.
Utaandika aya hii inapatikana katika Suratul Qamar. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir. Fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir ni aya ya 11 katika Suratul Qamar.
Naam.
Alafu utamalizia wafajjarna al-ardha uyunan katika sura hiyo hiyo aya inayofuatia baada ya aya ya 11.
Naam.
Basi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili ni yai namba 5 ndio unaandika aya hizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Wa ala sadisa, na katika yai la sita utaandika aya ya 21 katika Suratul Mujadila au Al-Mujadala.
Naam.
Utaandika aya hiyo inasomeka kama ifuatavyo: kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz.
Naam.
Kataballah la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Haya ndiyo maneno au ndiyo aya ambayo utakwenda kuandika katika yai la sita biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa ala sabia, na katika yai la saba biidhnillah subhanahu wa ta'ala utakwenda kuandika aya ya tatu inapatikana katika Suratu Talaq. Aya hiyo inasomeka waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuhu. Utaandika katika yai la saba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya kuwa umeandika yai la saba biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kisha utaanza kula yai moja baada ya jingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa nia Allah akuondoshe uchawi ulio katika mwili wako. Kama sababu au sababu ya wewe kufanya haya ni uchawi wa wewe kufungwa katika masala ya uzazi au kizazi. Hapa sasa mtakula wewe mke pamoja na mume biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa uwezo wake Allah. Bila shaka hii juriba mirara wasaha, imejaribiwa mara nyingi sana na natija na matunda yake ni bora sana.
Allahu akbar.
Katika njia hii mimi nimefanya takriban zaidi ya mara 1000 na sijafeli hata mara moja biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na Allah kajalia kila la kheri.
Allahu akbar.
Nawe naomba chukua taratibu hizi, zifate taratibu hizi, fanya katika maelekezo haya ambayo tunakuelekeza, naamini utasema alhamdulillahi rabbil alamin, na Allah atajalia kila la kheri. Kama tumbo linauma sana, kifua kinabana, miguu inawaka moto, figo zimevimba kwa sababu ya madhara ya uchawi, moyo unaenda mbio kwa sababu ya madhara ya uchawi, hebu fanya taratibu hizi, naamini biidhnillah subhanahu wa ta'ala Allah atakwenda kukuponya na kuondoshea athari kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da, shukrani sana Mwalimu Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya Alghazaliy. Mpenzi mtazamaji wa Jamaatul Khairi TV Online, bila shaka umepata faida kubwa sana. Wengi tulikuwa tunaona tu mayai, Chips yai, kumbe sio chips yai tu, Mayai yanafanya kazi kubwa sana katika kubatilisha uchawi, kuondosha uchawi. Kama ametuambia hapa na ametuelekeza, kazi kwako sasa. Vipi ufanye? Ufanye kama alivyosema Sheikh, usijibunie wewe, hapana, fanya kama alivyosema Sheikh. Tafuta mayai yako 7, yachemshe vizuri, Yamenye vizuri, alafu kila yai la kwanza, la pili utaandika aya, kila yai moja utaandika aya zile zile ambazo shekhe amekorodhesha hapa. Ni kazi ndogo tu, ni rahisi. Ila shekhe amesema ikiwa ni kazi ngumu kwako ukataka kumshughulisha shekhe, lazima itakugharimu thamani. Kwa hiyo inshallah tufuate utaratibu. Mimi nakwambia hii ni Yanabiul Maarifa, ni kisima cha maarifa. Bado yapo mambo mengi. Kikubwa usikose kusubscribe channel yetu hii bora kabisa ya Jamaatul Khairi TV Online. Kumbuka utapata mengi mengi sana kutoka kwa mashekhe mbalimbali ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, lakini rais wa Jamaatul Khair Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya, hapo ndipo utakapomwogelea kwenye kisima chake. Hii ni Yanabiul Maarifa. Leo tunaishia hapa, nasema subscribe upate taarifa zetu nyingi, kila kinachotoka wewe wa kwanza kupata. Unapo subscribe wewe ukiweka tu pale subscribe ukabonyeza ile button nyekundu, umeshajiunganisha katika familia ya wana Jamaatul Khairi TV Online. Kwa hiyo chochote ambacho Sheikh Yusuf Diwani atakitoa, wewe unakuwa ni wa kwanza, wengine wanafuata. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.